Ana miaka 5 amekatwa mguu, kibati, kidonda kiponi, miaka 5 toka 2021 mpaka leo. Kwa hiyo wamesema wanatakiwa wafanye nini?
Wanatakiwa wamkate nyama afu wabandike hapo afu ashone.
Atakuwepo kuharibu mimba wala aliyetasa kwa jina la Yesu, na kuondoa chini ya kitovu na kuondoa kwenye kizazi. Takunywa damu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua viuno, nafungua tumbo, nafungua tumbo kwa jina la Yesu. Ninaona mume wako alipata neema ya kazi, alipata neema ya kazi, na kuna mambo yanaanza kwenda sivyo. Hey, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona Mungu anakusaidia, ninaona Mungu anakusaidia, ninaona Mungu anakusaidia. Kuna kazi mbele yako, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akishambuliwa, ninaona akichoka, moyo wako umechoka, moyo wako umechoka, moyo wako umechoka, moyo wako umechoka, lakini kwako kufika leo imekuwa neema kwake, imekuwa neema kwake, imekuwa neema kwake. Yesu wangu, msaidie sasa. Nguvu ya Mungu ikuvushe. Nimefuta kila mabaya hayatatokea kwako tena katika jina la Yesu. Mungu aliye hai. Nenda uangaze, nuru imekutokea, familia imebadilika na maisha yamebadilika. Ana miaka 5 amekatwa mguu, kibati, kidonda kiponi, miaka 5 toka 2021 mpaka leo. Anatakiwa afanyiwe operation. Kuna nesi anaweza kunisaidia hapa? Lete viti viwili, viti viwili. Sasa utafungua kwa haraka ukiwa kwa umakini. Wewe ni nani? Una shida gani? Ndio mama yake. Sogea hapo wakati unafungua kidonda cha mwanao. Kiko wapi kidonda? 5. Kwa hiyo wamesema wanatakiwa wafanye nini?
Wanatakiwa wamkate nyama afu wabandike hapo afu ashone.
Unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Unampenda Yesu? Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, toka jina la Yesu.
Kuanzia leo, shetani na kazi zako toka kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, shetani na kazi zako
Napisha kidonda cha kichawi, funga na kifunga kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka, nguvu za giza, toka kwenye mguu, toka kwenye mguu, toka kwenye mguu, toka kwenye mguu, toka kwa jina la Yesu, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Ninakausha kidonda hiki, ninakausha kwa damu ya mwana-kondoo, ninakausha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakausha kwa damu ya mwana-kondoo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyama irudi mahali pake, nyama irudi mahali pake, nyama irudi mahali pake, nyama irudi mahali pake, nyama irudi mahali pake. Fupa kwa jina la Yesu linaondoa kila nguvu zinazokaa kwenye kidonda hiki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kusa giza, rama za kichawi zinazotumia kidonda hiki, zinazotumia mguu wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kauka, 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 kauka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.
La Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maumivu yote kwenye mguu wake kauka kwa jina la Yesu. Maumivu kwenye miguu yake kwa jina la Yesu. Maumivu ondoka kwenye mwili wake kwa jina la Yesu. Maumivu kwa damu ya mwanakondoo kuanzia leo kauka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inuka, weka mguu wako chini. Unaweza kuruka, ruka, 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 ruka. Shendarabataya. Power, power kwa jina la Yesu. Mungu ali hai, Mungu ali hai, Mungu ali hai. Sikiliza mama, kazi yako kubwa ni kumleta huyu binti kwenye maombi. So alimwambia watakata nyama kufunika. Amen.
Amen.
Siku 7 kidonda kitakuwa kimeanza kurudi mara pake. Siku 7. Amen.
Amen.
Tumeelewana? Tumeelewana? Na wewe unafanya nini?
Mimi nafanya biashara ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo.
Nauza mboga mboga.
Shika. Bwana Yesu, nimeongeza maisha yake katika jina la Yesu. Mikono yako nimeibariki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.
Nimeenda hospitali wakanipiga ultrasound, wakaangalia, wamesema hata hamna kitu.
Hamna kitu.
Ndio baba.
Tumbo limevimba tu.
Yaani mimba ipo lakini sina tatizo, lakini nasikia uchungu.
Hamna tatizo lakini unasikia uchungu wa kujifungua.
Ndio baba. Ndio, unakuja na kukata.
Toka. Imeandikwa hata kuwepo kuharibu mimba wala aliyetasa kwa jina la Yesu. Na kuondoa chini ya kitovu, na kuondoa kwenye kizazi. Toka pepo, toka pepo kwa jina la Yesu. Toka haraka. Achia tumbo lake, achia tumbo lake. Toka, achia tumbo, achia tumbo, achia mtoto aliye tumboni. Hautafanya agano naye, hautamwaga damu, hautakunywa damu, hautakunywa damu, hautakunywa damu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua viuno, nafungua tumbo, nafungua tumbo kwa jina la Yesu. Uchungu wa kichawi, uchungu uliowekwa wa uchawi na ufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungwa, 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 fungwa tumbo. Saidia tumbo. Fungwa uchungu wa kipepo. Funga tumbo. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Hakuna uharibifu, hakuna uharibifu, hakuna uharibifu, hakuna uharibifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema. Funga malango ya kuzimu hayatakushinda tena katika jina la Yesu. Mtoto aliye tumboni, timiza majira yako miezi 9 na utazaliwa kwa utukufu wa Mungu hali hai katika jina la Yesu. Hakuna uchungu tena. Toka, toka pepo mchafu, mauti, kimya, usionekane kwake tena.